Msichana mwenye umri wa miaka 19 anadai kwamba mradi aliowasilisha katika maonyesho ya sayansi mwaka jana ulitumika na serikali bila idhini yake.
Na Mercy Kimani anadai mradi wa Huduma Namba ni mwigo wa mradi wake. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
First people to ever attend the exhibition.
Bango la muktasari wa mradi wao umepachikwa ukutani mwa nyumba ya wazazi wake jijini Nairobi. Mradi walioutayarisha Mercy Kimani na Lorraine Akinyi wakiwa katika shule ya sekondari ya wasichana ya Naivasha, kaunti ya Nakuru.
I had researched on the social security card and thought that it'd be such a nice idea since in our country we did not have such which existed.
Waliandaa mradi kwa ushirikiano na mwalimu wao Bwana Mboya.
They allowed us to use the facilities, that is the computer hub. They also provided us with the materials we needed, that is the magnetic ink card reader. On the preface, it is quite similar to that which you see on the ID. Okay, so this is how you swipe.
Julai mwaka wa 2018, Mercy na mwenzake Lorraine walikuwa miongoni mwa wanafunzi waliowasilisha miradi yao KICC. Mercy anatuonyesha jinsi kadi zao wanazoziita Mwananchi Card zinavyotumika. Anapitisha kadi kwenye kifaa kinachowasilisha ujumbe wa mmiliki wa kadi kwenye kipakatilishi.
The name of the person, which is Jeremy Ochieng, the ID number of the person, the bank code, and the person, the high school the person attended. In this case, it's Utumishi. Then there's the bank account. If the person was found with a criminal record of drunk driving.
Mercy anaeleza hisia alizokuwa nazo walipokuwa wanaeleza washiriki wa maonyesho kuhusu mradi wao.
The president unfortunately didn't visit our stand, so that was a low blow on us because we wished we had explained the project to him. But the moment we saw the CS for ICT come, we were so excited.
Furaha ya Mercy ilizidi wakati waziri wa mawasiliano Joseph Mucheru aliwataja kwenye hotuba yake.
And listening to the young girls, they have exactly the idea of what we should be doing as a government to be able to improve.
Licha ya mazungumzo ya kushirikiana, hawakuonana tena na waziri. Aprili tarehe 2 mwaka huu, serikali ilizindua mchakato wa usajili wa Huduma Namba, takriban miezi 8 baada ya maonyesho ya sayansi walioshiriki Mercy na mwenzake.
When I went into the site, the NIMS site, I looked through their PDF, and apparently the Huduma Namba had so many similarities which I wouldn't consider coincidental with the project I had.
Mercy alihisi mradi wake ulitumika bila idhini. Nikamuuliza kwa nini anadai kuwa serikali iliiga au kuiba ubunifu wake, ilhali mpango sawia na Huduma Namba unaendelea katika mataifa mengine kama Venezuela.
And it was mainly looking into the issues of the KRA, whereby you look at a person's income and the expenditure and they are not at par. And I had highlighted that in my project based on the NYS sagas, whereby the person's income and the expenditure, they just don't correlate.
Waziri Mucheru anasisitizia umuhimu wa shule kuunga mkono miradi ya wanafunzi, lakini kuhakikisha kuwa hawawapotoshi wanafunzi kimawazo na kwa matarajio.
The youth themselves have a responsibility to research and see, is this thing of mine that I'm thinking about new or has it existed before elsewhere, so that they don't get disappointed.
Tuliamua kuelekea katika shule ya sekondari ya wasichana ya Naivasha. Mwalimu wa sayansi wa Mercy pamoja na mwalimu mkuu wameitikia wito wa kuhojiwa. Mradi wa Mercy na Lorraine bila shaka unafanana kiasi na mradi wa serikali wa Huduma Namba, lakini swali ni je, lilikuwa wazo la kipekee au ni mawazo yaliyofanana wakati mmoja? Tulinuia kupata jibu la swali hilo na madai ya Mercy kuhusu mradi wake. Hata hivyo, mwalimu mkuu Bi Mundia akatufahamisha alihitaji muda zaidi wa kujadiliana na wakubwa wake. Waziri Mucheru anasisitiza kuwa serikali imewekeza kufanikisha miradi ya kidijitali kupitia kudhamini maonyesho ya uvumbuzi ya Nairobi kwa shilingi milioni 100 pamoja na wavuti wa whitebox.go.ke ambapo wavumbuzi wanaweza kudhihirisha ubunifu wao, upigwe msasa na kuorodheshwa kati ya miradi inayostahili kufadhiliwa na kutekelezwa.
Whitebox.go.ke. This is the place where we've created the equivalent of a reception. If you have any ideas, bring them to us and we'll see. So far we've received about 234 ideas.
But 90% of those ideas are just ideas.
Taasisi ya KIPI inayolinda ubunifu ambao haujawahi kutumiwa na wengine imeshirikishwa kwenye wavuti hiyo ya White Box ili kuwasaidia waliodhana kuzijenga na kupunguza visa vya watu kudai dhana zao zimetumika bila idhini.
Once they come up with an idea that is novel and actually can be patented, then KIPI will actually help them be able to do that. There's lawyers and others that will help them implement that. And therefore, they are able to then get the commercial value that they would need.
Japo alivunjika moyo, Mercy Kimani ana imani kuwa mawazo ya ubunifu aliyonayo ni mengi na moja kati ya hayo yatamfaidi siku za usoni. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.